Online TV.
Mahala popote penye mafanikio panahitaji ushirikiano wa dhati, panahitaji upendo, panahitaji pia kupeana motisha katika kazi ambayo umezifanya. Na hata mtu akitokea amefanya vizuri, si mbaya kumzawadia kwa sababu ya kazi nzuri ambayo amefanya. Hiyo inajenga sensi ya upendo, ushirikiano, na hata kama mtu amefanya vizuri, kama kuna maeneo yale makubwa makubwa, Mheshimiwa Meya, kwa wale hata wawili watatu wanaofanya vizuri kwa wengine, hii na wengine wajifunze. Si dhambi kuwapa watumishi hata zawadi ya kiwanja wajenge nyumba, kwa sababu mtumishi akipewa zawadi ya kiwanja ajenge nyumba is a good history hata kwa watoto wake, kwamba nilipewa hiki kiwanja kwa sababu nilifanya vizuri katika collection ya mapato kwenye senta ya kwangu. Nilipewa hiki kiwanja kwa sababu nilifaulisha watoto mpaka tukapata heshima kwenye mkoa na taifa kwa ujumla. Ukimpa kiwanja, kwani kuna dhambi jamani? Kuna dhambi? Mnaweza mkapima viwanja kadhaa vikawa kwenye benki yenu, ili vile viwanja ni kwa ajili ya motisha kwa watumishi wa serikali wanaofanya vizuri, ili pale wanapoonekana wawili watatu, kwa mfano Mei Mosi na kuja mwezi wa 5, kuna dhambi gani kutoa viwanja viwili vitatu kwa watumishi ambao wamefanya vizuri? It is true kwamba value for money ya viwanja hapa ni kubwa sana, isipokuwa kama hawa watumishi wamekutoa kwenye zero au kwenye 50% wakakupeleka kwenye 100%, why don't you reward them? Hello? Hapo vipi? Hapo vipi watumishi? Kwa sababu moja, hawa watumishi akipewa moja, kutakuwa na mashindano makubwa sana, ili kila mtu aweze kufikia perfection ya kazi kama alivyofanya fulani. Na kunapokuwa na creation ya mashindano katika utendaji wa kazi, ndio mafanikio ya manispaa yetu. Kwa hiyo motivation kwa watumishi haizuiliki, ni muhimu sana. Hata hela, hata format ya vitu vingine vyovyote vile, ili kufanya motisha ya watumishi kufanya kazi ikue ile morali. Tukifanya hivyo, na mimi ni muumini sana wa motivation kwa watumishi, positive motivation. Tukifanya hivyo mambo yatakuwa safi. Hawa watumishi hao wanataka faraja, wanataka upendo, wanataka ushirikiano, wanataka kuwajali. Haki na wajibu, si ndio? Wana wajibu wa kufanya kazi na kuitransform halmashauri ya Kinondoni, lakini kuna haki kupewa motivation au zawadi ni haki pia ya mtumishi. Watumishi hoye! Watumishi hoye! Kwa hiyo kubwa zaidi, mfanye kazi mkimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Ukisoma kitabu cha Wafilipi 4:13, maneno yanasema, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tunafanya hizi kazi kwa sababu ni Mungu tu amependa. Kubwa zaidi, Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana. Dr. Samia Suluhu Hassan, bila yeye kufanya maamuzi akitangulizwa na Mwenyezi Mungu, huyu Rasi Toba Alnason Nguvila msingemkuta Dar es Salaam. Hawa kina Mtambule hawa wasingekuwa hapa. Hawa kina Hanifa na kina Msofe wasingekuwa hapa. Kwa sababu amepima, ameona kwamba hawa, hii combination nikiileta hapa watamkuta Songoro na ninyi watumishi, tutafanya kazi vizuri sana. Kwa hakika tumpongeze makofi mazito Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuendelee kumsaidia sana Mama Samia Suluhu Hassan. Tumuombee sana Mama Samia Suluhu Hassan. Tumpende kwa dhati ya moyo kutoka rohoni. Tusimamie miradi yetu ya halmashauri. Tusimamie ukusanyaji wa mapato vyema.
Tutende kazi vyema kama jinsi maagizo yake yanayotupa. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumeleta faraja kwa Mheshimiwa Rais na tabasamu kwa Mheshimiwa Rais kwa kutekeleza yale ambayo anayaagiza yeye tuyafanye. Tuyaishi maneno yake kwa kutenda kwa vitendo. Tusisikilize maneno na kupoteza bila kuyatekeleza kwenye vitendo. Yale yote maagizo anayoyaagiza mara kwa mara tukiyatenda kwa vitendo, maana yake nini? Mheshimiwa Rais atakuwa na faraja na furaha na upendo kwetu. Hata hamu ya kuleta miradi mikubwa mikubwa Kinondoni itakuwa ni kubwa sana. Lakini kama anaagiza hili hatufanyi vizuri, atakuwa discouraged. Lakini kwa sababu mnafanya vizuri, hebu mpigie makofi Mheshimiwa Rais. Hayo sio makofi ya Mheshimiwa Rais. Mpigie makofi Mheshimiwa Rais. Akina mama mpigie vigelegele Mheshimiwa Rais. Akina baba hunguruma kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ndugu zangu, hata wakati natoka pale ofisini ilikuwa na Mheshimiwa Albert Chalamila ananiambia, Nguvila, nenda kawasalimie Kinondoni. Naye kasema nawapenda sana Chalamila. Na amesema kabisa, waambieni waongeze pia kasi katika collection ya mapato. Amesema pia waongeze kasi katika usimamizi wa miradi. Amesema pia muongeze kasi katika utatuzi wa migogoro. Lakini kubwa, mumsemee sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambazo anazifanya kwa wananchi wa Tanzania, hasa wa Kinondoni. Na amesema kila mtumishi anapokwenda kwenye vikao vya kule chini, hasa kwenye kata na mitaa, pamoja na kusimamia miradi, lakini aelezee pia yale mazuri ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Ndani ya kipindi cha mwaka mmoja, nina mengi ya kujivunia kufanya kazi na timu hii. Yes, changamoto zipo, lakini pia timu hii, ndugu katibu tawala, Stahiki Meya na waheshimiwa madiwani wake wengine, mkurugenzi pamoja na timu yake, katibu wangu wetu wa wilaya ya Kinondoni, kwa kweli ni timu ya ushindi. Kwa hiyo karibu sana Dar es Salaam, karibu sana Kinondoni. Mimi nikuhakikishie watumishi hawa ni watumishi ambao kwa kweli wanafanya kazi vizuri. Na ninapoyasema haya sisemi kwa sababu tu nataka kumwaga sifa kwenu. Nasema kwa sababu kuna basis ambazo ziko. Kwa mfano ukienda kwenye sekta ya elimu, wilaya hii ya Kinondoni, mkoa wako huu wa Dar es Salaam, tuna wilaya 5. Lakini wilaya hii ya Kinondoni kwa maana ya manispaa hii, kwa elimu ya msingi imekuwa ya kwanza kimkoa, huu sasa ni mwaka wa 4, ya kwanza kimkoa na ya kwanza kitaifa miaka miwili mfululizo, 2022 2023, imeendelea kufanya vizuri. Lakini tukienda kwenye maeneo mengine, ndugu katibu tawala, wilaya yetu pia imeenda kufanya vizuri sana. Mwaka jana tulipokea taarifa ya kwamba wilaya ya Kinondoni tuna maafa ya aina 4 hivi ambayo huwa yanaweza yakatokea. Tuna maafa ya ajali za barabarani ambazo nyingi hasa vijana wa bodaboda, lakini tuna maafa yanayosababishwa na moto kwenye masoko, kwenye nyumba, na ni kweli hilo ni tatizo. Lakini pia tumekuwa na maafa yanayosababishwa na mafuriko, na kama utakumbuka mvua za El Nino nazo zimetusumbua sumbua. Lakini tuna maafa yanayoweza kutokana na milipuko ya magonjwa. Lakini nikuhakikishie kwa timu hii ya wilaya ya Kinondoni tunaenda vizuri. Hata ile historia ya kipindupindu mwaka huu, pamoja na mvua nyingi, tumevuka, hatuna kipindupindu, na tulisema kipindupindu hakitapiga hodi Kinondoni, na kweli mpaka sasa hivi hakijapiga hodi. Hii ni kazi nzuri ambayo Inafanywa na timu hii ambayo iko hapo mbele. Hatujafika usafi kwa 100%, lakini tunaweza tukajivunia na tukasimama kwamba kwa kweli, kwa vifaa, kwa magari na timu ambazo tuko nazo, tunaendelea kujiimarisha kuhakikisha Kinondoni ambayo inabeba taswira ya Dar es Salaam, kwa maana ukizungumza vyama vya siasa vya nchi, makao yake makuu yako Kinondoni. Ukizungumza diplomatic corps, diplomatic community, makao yake makuu yako Kinondoni, wote karibia. Ukizungumza maredio, kwa hiyo Kinondoni ina heshima yake ya tofauti. Kwa hiyo kila jambo, kila changamoto ambayo iko kwenye mitaa yetu, sisi tunaibeba kwa uzito mkubwa sana. Na hii yote ni matokeo mazuri ya ushirikiano ya kufanya kazi kwa pamoja. Stahiki Meya na timu yake, mkurugenzi na timu yake. Kwa kweli tunaenda kama timu moja wakati wote kwenye changamoto kuhakikisha tunashikamana na tunafanya kazi vizuri zaidi kwa pamoja. Of course changamoto haziwezi kuisha. Mzee Makamba aliwahi kuzungumza hapa juzi juzi, hata nchi ya Marekani yenyewe wana changamoto. Kwa hiyo sisi nchi yetu changa yenye uhuru wa miaka 60 na changamoto hazikwepeki, lakini zile ambazo zipo tunazitatua ili tuende kwenye kumaliza changamoto zingine. Na tumeendelea kukumbushana sana na watumishi. Cha kwanza ni kufanya kazi tukijua kwamba sisi ni watumishi wa umma, na kama mtumishi wa umma tunapaswa siku zote tusogee mbele, tufikirie kuacha alama. Ukikaa kwenye kiti, ukiwa mtendaji wa mtaa, uwe mtendaji wa kata, afisa ustawi, mkuu wa idara, hivi utaacha legacy gani kama kesho na kesho kutwa unaondoka kwa kustaafu, kwa sababu nyingine yoyote ile, kwa kuhama au kwa sababu nyingine yoyote ile? Ni kitu gani? Kwa hiyo tunasisitizana sana kufikiria nje ya box, kufanya kuliko kufanya ile ya kawaida. Ndio haya mambo ambayo tumeendelea kusisitizana na timu hii yote ili tuweze kufika vizuri. Kwa hiyo uzalendo, utii, juhudi, weledi, maarifa ni mambo ambayo tumeendelea kuyasisitiza muda wote. Kusimama kama mtumishi wa umma. Mtumishi wa umma akisimama haropoki ropoki, azungumzi si kile kitu ambacho hastahili kuzungumza. Atavaa vizuri, atazingatia muda, hawi mlevi mlevi, sio mtu wa kula marushwa, sio mtu mvivu. Ndio mtumishi wa umma tunayemtaka kwenye wilaya ya Kinondoni, na tukisimama hivyo tutaacha alama katika wilaya yetu ya Kinondoni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.